Lakini kwa sababu sasa limekuja, nafikiri tunaanza pahali pazuri pa kuanzia.
Labda tuwaulize sasa kwamba hiyo dawa mbadala ni zao lililokuwa sana zenu au mmesema katika taasisi nyingine? Ni product yenu? Ndiyo, kama alivyozungumza kiongozi wetu hapa Mheshimiwa Mkapa, alisema kwamba tunaanzia kutokana na mkataba huu ambao tunao hivi sasa kama Nuru Ukimwi. Tumeshughulika sana na ubia wetu mbadala kidogo kuweza kusikia, na sasa tumejaribu kuweka katika vyombo mbalimbali kama alivyozungumza, kwa maana kupeleka ripoti zake tayari imeshakubalia aweze kuendelea na zoezi hilo la mchakato wa kuweza kupata utafiti zaidi wa kina wa dawa hii ambayo ni ya ubadili. Nimezungumza labda
Labda niliweke wazi vizuri. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Mkapa alitangaza UKIMWI ni janga la kitaifa. Watanzania historia yao ni watu wanaosubiri kuanzishiwa jambo, lakini Brigedia Rukogo ndio mtu wa kwanza kuunda chombo cha TACAIDS kwa amri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano, na lengo ilikuwa ni kupambana na maambukizi ya virus unaoitwa UKIMWI, kuelimisha na kupambana ili kunusuru taifa lisizidi kuathirika na janga hili. Sisi tulianzia katika kauli hizo mbili, kauli ya Rais wetu Mkapa na kauli ya Brigedia John Okogo, lakini tulijaribu kufuata prosesi zile ambazo serikali yetu inakubali. Kazi kubwa ambayo tumepambana nayo na kidogo inaanza kuishiwa nguvu na tunaona sasa tunaweza kuwa na mafanikio. Ile kazi kubwa ilikuwa ni kuwalazimisha watu au kuwafundisha watu waelewe, na Unguja tumepata tabu sana, kwa sababu watu walikuwa hawaamini na hawaelewi, na mpaka wao kutaka hiyo dawa waichunguze wao, wasiamini kipimo cha nchi yote kuchunguza. Ina maana maabara kuu ya Zanzibar, mkemia mkuu wa Zanzibar na bodi ya madawa Zanzibar ichunguze dawa hiyo. Wakati tunaitambulisha shirika letu kwenye vyombo husika, tulisema lengo ni kulitambulisha shirika, lakini tu baada ya kupata karatasi ya mkemia mkuu na bodi ya madawa, tutaiomba serikali tupe nafasi ili tuweze kuonyesha namna gani virus wanaweza wakasambaa kwenye damu na wasionekane, na tukaelimisha hapo, maana hapo ndo kuna bahari kubwa na kuna maswali mengi sana mazito. Kwa hiyo hilo tumelifanya, na bahati mbaya au nzuri, kama ulivyosema, labda kutofahamika au kutopata taarifa, labda mngekuwa na la kuchangia au wazo, ndio tumeona tufanye ziara katika mashirika yenzetu tuweze kujitambulisha, tuweze kujuana na tuweze kuambia kile sisi tunachokifanya. Dawa ambayo tutaanza nayo ni ambayo imekubali, nadhani ni dawa ambayo ni
Uchunguzi umefanyika na matokeo ni kama ifuatavyo. Kijumizi A, dawa ya majani Omizuruga. Uchunguzi umefanyika na kubaini kuwa hamna sumu ya aina yoyote inayotambulikana. Kwa maana
tunaingia Zanzibar, labda ikaguliwe na wataalamu wake wa Zanzibar ambao wao wamekiri kama dawa hii haina sumu yoyote, haina uchungu, haina tatizo lolote ambalo linaweza likamdhuru mwanadamu. Na wao kwenye karatasi yao wamesema wanashauri ianze kutumika.
ile karatasi na yenyewe
Hapana,
ile niliyoisoma.
hiyo aliyosoma ni ya Ile ya Tanzania ya Zanzibar kidogo fungua. Kwa hiyo nyingine atawaletea, mimi naona labda tumalize mwanzo.
Kwa maana hiyo kwamba Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bado haikubali na tunaweza kuitangaza kwa maana hiyo.
Kwa maana hiyo tunaweza tukaitangaza, lakini kitu ambacho kimenisikitisha sana ambayo nimeona tupumzike kwanza mpaka baada ya uchaguzi, labda serikali mpya itakuja, ni vitu viwili. Kitu cha msingi tumewapa katiba yetu, wametupa usajili, wametuomba dawa tumewapa, wametueleza dawa haina sumu na ni dawa nzuri kwa kutumika. Cha ajabu wametuomba proposal tumewapa, kila tulichotuomba tumewapa, bado wametuomba tuwape 250,000. Lakini hata hivyo tukiwapa 250,000 hawataki hospitali yao Mnazi Mmoja ishirikiane nasi, kwa sababu inaonekana tunawazidi akili tu, lakini dawa hakuna. Sasa unaona kabisa watu waliokuwa mamlaka ya serikali wanashindwa kuamini ni mkoa wao mdogo au ni chuki binafsi au ni kitu gani. Sasa tukaona kwa sababu hata tukiwapa, wamesema itachukua mwezi mzima baada ya kuitisha bodi ili kutupa kibali cha kuanza kusaidia ndugu zetu. Sasa tukipiga hesabu ya mwezi mzima ambao serikali nyingine inakuja, hatujui serikali inayokuja nayo itakuwa na lipi. Kwa tumeona bora tuvumilie serikali itakayokuja, tuwaonyeshe yale yote walioyataka, tuwapelekee, lakini vile vile kwa kutumia fursa yao ya bodi ya madawa kuturuhusu sisi dawa hii inaanza kutumika, tunaweza tukaanza kuitumia tu hapa. Lakini lengo letu kubwa ni kuthibitishia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama swala hili linawezekana. Kwa tulitaka tutumie vyombo vyao, wataalamu wao, maabara zao zenyewe ndio zithibitishe, tusithibitishe sisi wala tusitumie madaktari wetu sisi, ili kuondoa ile dhana ambayo wao wanayo kama jambo hili halina ufumbuzi. Kwa kiwa ni mtaalamu wako, chombo chako, nadhani itakuwa ni nzuri.
Yaani vizuri kwa sababu kuwa na independence, kwa sababu ukifanyia wewe,
Kutakuwa kuna mashaka fulani.
lakini kwa evidence verification.
Inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunataka tuwashukuru, na muda tulikuwa dakika 20, unajua maongezi nayo hayazidi, yanazidi, lakini niseme tumepanga kuita waandishi wa habari baada ya serikali mpya kutangazwa, na tutajaribu kualika watu wote ili kuonesha vile vigezo vyote walivyovihitaji tumevitimiza. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni ruhusa yao na wakubali hospitali zao kupima Wazanzibari wenzao ambao wao hawataki kulala. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, tuwe pamoja, ni Wazanzibari wenzetu, ni Waislamu wenzetu, ni binadamu wenzetu ambao wameshachoka kula vidonge vya kila siku, kwa sababu dawa zingine ambazo singependa taje jina lake, kwa mwezi inatumia inaongeza CD4 7. So sisi kwa wiki tunaongeza CD4 226. Kwa hiyo hata kama kwa ile budget ya serikali kwa madawa haya ambayo tunaita ni ya kizungu itapungua kwa asilimia kubwa kiasi kwamba hii hela itaenda kusolve matatizo mengine, itaenda kuboresha kazi zingine. Tatizo ni hilo, kama alivyosema ndugu yangu hapa. Sasa tukishaanza kuwakamata watu wa madawa ya kulevya tunakosa ajira. Hili ndio ukweli, ndio tatizo kubwa ambalo linatusumbua. Lakini tutasema sisi ni wataalamu wa kubuni. Sifa yangu mimi ni mvumbuzi. Sasa mvumbuzi unaweza kubuni kazi nyingi za kufanya. Kama utaona ajira yako itakufa, basi njoo tukubunie kitu kingine ambacho kitakusukuma ili hao wapumzike. Lengo letu na kweli wanawake tumepanga kuwasaidia, watoto yatima tumepanga kuwasaidia. Kwa hiyo tunasubiri amri ya mwisho ya wakubwa hawa ili tuone tunafanyaje. Mimi nimalize kwa kuwashukuru sana kwa kuamua kutukaribisha, na vile vile nashukuru Kutembea, unajua mimi kwa wiki natembea Ijumaa tu. Sasa siku zangu za ajabu sana, natembea Ijumaa ndo natembea mchana, siku zote natembea zangu usiku, mchana nakuwa na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo huyu bwana ndo mwenyeji wangu na ndo mwanamitindo wangu na yeye ndio roho ya shirika letu Zanzibar. Kwa sababu mimi sikai Zanzibar, nakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo anakuja tu mara moja siku mbili tatu narudi zangu. Kwa hiyo yeye ndo atafanya kazi kubwa ya kuwatembelea mashirika wenzake, na ili tutapowaita kwa niaba ya kuongea na waandishi wa habari, tutasema yale niliyokuambia tumeyakamilisha. Kutakuwa kuna mchango mkubwa, kutakuwa kuna challenge kubwa ambayo tunahitaji ili iweze kutuweka sawa, tuendelee safari mbele. Mimi nikushukuru sana.
Na sisi pia tunashukuru kwa kuja kwenu na kuanzisha hii taasisi ambayo inaweza kuleta faraja kwa wale ambao wanaoathirika na virusi, lakini pia kuleta faraja kwa taifa la Tanzania. Sisi vijana nyinyi vilevile ni faraja yetu kwa kushirikiana na taasisi yetu ili kufikia malengo yetu sawa. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutashirikiana na nyinyi kwa msaada wenu. Sisi tunasema kwamba nyinyi tayari mwanzo kukutana, lakini tutakuja kukutana baada ya miezi kadhaa. Kwa hiyo kadri ya hali kama itakuwa yenu na hali
Kwa kweli kama alivyozungumza, kuzungumza kwa niaba ya Zayada, sisi ujio wenu na kuja kutupa hii taarifa kuhusu swala hilo ambalo ni muhimu kwa wananchi wa Zanzibar, wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Kama alivyosema, tutashirikiana nanyi kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba, kwa sababu njia yetu ni moja, ni kupiga vita maambukizo ya virusi vya ukimwi au ni kupiga vita ukimwi usiwepo katika jamii. Kama hivyo mlivyo, basi sisi hatuna tatizo na tutashirikiana nanyi kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba lengo lililokusudiwa na taasisi yenu basi
Kweli tutakuwa tunapiga debe kwa hiyo dawa, sababu si kikubwa ni kuitangaza. Hivi sasa hivi tunaposimama katika majukwaa tunazungumzia Yara, na tukiwa tayari hii ambayo umefungua, bila shaka tutakuwa tunazungumza umuhimu wake ili jamii iweze kuitambua na kuweza kuielewa. Na sisi tunasubiri kwa hamu kuiona kauli ya serikali. Haijapita.
Wapi ni
Asante.
kwa vizuri, maana wanatuona vizuri.
Hiyo ni nani moving camera.
Sasa
Hapa ni nyumbani kwa Ndani. Ndamu nani vile? Ndamu Kombozi. Na hapa ni Kazai. Tumekuja kumtembelea. Naweza kusema kwamba huyu ni balozi mzuri sana Ni mwanamke ambaye anaishi na virusi vinavyosababisha ukimwi, lakini kwa kweli hajaficha, amezungumza ule ukweli, na mara nyingi sana mimi mwenyewe kama mtangazaji nimekuwa nikizungumza naye. Ndama, unaweza kusema lolote?
Sasa nafurahi.
Unajisikiaje sisi kuja hapa nyumbani kwako?
Raha sana.
Ni raha sana.
Ehe, na mimi mwenyewe pia mafurahi na watu wangu wote.
Aha. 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 Unawaambiaje watazamaji kuhusiana na maradhi ambayo unaishi nayo? Wewe mwenyewe unayachukulia vipi?
Nachukulia hatua nzuri tu.
Hatua nzuri.
Ehe, na Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia na heri sote pamoja na nyinyi watembeleaji wangu.
Na una muda gani toka umeanza kuugua?
Muda nilianza kuugua nategemea huu mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ehe.
Unaweza kueleza ile hali mara ya kwanza, mara baada ya kujigundua kwamba wewe ni mgonjwa, ulijisikiaje?
Nilijisikia hali mbaya sana.
Hali mbaya sana.
Ehe.
Na unadhani kwamba haya maradhi umeyapata kwa njia gani?
Niliyapata kwa njia ya ndoa hasa.
Ya ndoa. Watazamaji watajiuliza kwa ndoa kivipi? Huenda labda wangependa kufahamu.
Kwa ndoa kivipi? Yaani yule mume wangu ndo aliyenipa yale matatizo, maana vile ilikuwa kanaondoka ondoka sana. Sasa alipokuja ndo ikabidi vekesha kwa nale maambukizi, ikabidi akanipa mimi.
Aha. Na alikuwa anasafiri kwa muda gani hasa?
Kanasafiri kanaondoka kwa muda wa mwaka mmoja, kwanza awali miezi 6, halafu ikafika mwaka mmoja na nusu tena ndo nani usafiriji wake huo. Kanakaa mwaka mmoja au miezi 6, lakini hasa ndo kuondoka yake ndo hivyo hivyo.
Sasa sijui mlikuwa mnataka iwe hii interview iwe refu au ndio nani?
Na fupi tu tutakuja kufanya nyingine. Nitaka kupiga.
Basi
You said it once, said it twice, said it hurts, but I do it again. I don't change, I won't learn, 'cause I can't let it end. Said it's gone, let it be, 'cause you don't need a friend. Maybe and I pull and you push and we cry till we laugh again. I promise you, you promise me back, and then why does it all fall apart in just a matter of time? So I'm thinking maybe you've made up your mind, 'cause you're distant, and I can't stand to fight no more, so please don't make me hurt you like I do. I don't really trust myself to leave, even though I hear you saying, baby, no, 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 no. I can't take no more of this till I'm knock, knock, knocking on your door, asking if you still let me in. Won't you stay? Won't you stay? Memories of the fun that we had on photographs on the wall. Now I can't make you smile or hear you laugh anymore. And I can't help but ask.
safari ni ndefu.
Hapa nafasi zipo jamani, hapana mtu. Ana huyo eh? Ah.
Tala tala.
Tala tala.
Tala tala ya no. Lakini haitaki kujua hapo umeona mwangaza.
Ni vyema kwa sababu tunahadharisha wenzetu
Ya, ni kweli.
au na sisi wenyewe binafsi.
Sisi wenyewe binafsi. Unaposikia neno ukimwi
Ehe.
unajisikiaje? Unachukulia vipi?
Nachukulia ni ugonjwa wa hatari.
Ni hatari.
Ndio.
Lakini umeshawahi kupoteza jamaa yako kwa ugonjwa wa ukimwi?
Wapo wengi sana.
Wengi. Sasa unafikiri tufanye nini? Kwa sababu ukimwi unaonekana ni janga kubwa sana kwa taifa la Tanzania. Tufanyeje?
Tufanye nini?
Ndio.
Tuelimishe.
Tuelimishe.
Kila alikuwa afahamu afahamu maana yake, kwa sababu ni hatari.
Tutumie njia zipi? Kwa sababu tunaona kuna vipeperushi vinabandikwa, kuna vitu kama vile kondomu, natumai unafahamu, lakini inaonekana kama havisaidii.
Aha. Aha.
Sasa tufanye nini kama Tanzania?
Tukisema visaidii sio kweli, vinasaidia, bali hichi kitu ni ambacho ni ugonjwa sugu au ni ugonjwa ambao umeingia pabaya. Kwa hivyo tuchukue juhudi tu ili tuweze kufanikisha, na juhudi zenyewe zichukuliwe kwa kila namna. Tuelimishe kwa vipeperushi, kwa midahalo mbalimbali, kuwafahamisha waliokuwa hawafahamu, waweze kujihadhari, wajue ugonjwa wenyewe hasa unasababishwa na nini, tuwasomeshe. Hapo tutaweza kufanikisha.
Asante jamani, hii ni safari kuelekea Tazari. Kama alivyosema, ni kwenda kuwaona watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, na tumo ndani ya daladala, kuna abiria, kuna wanaume, kuna wanawake. Kakaangu amezungumza kuhusu ukimwi, lakini kabla ya kusonga mbele, ninaomba nizungumze na Dr. Msigwa. Dr. Msigwa, unajua nini kuhusu ukimwi?
Najua mengi kuhusu ukimwi, na ndio maana tuko katika safari ya kwenda kuongea na wagonjwa kuhusu namna gani tutawaelimisha ili wafahamu na waepuke na maambukizi ya virus wanaoita ukimwi. Ukimwi ni elimu pana, inahitaji muda mrefu, lakini nikupongeza kwa kuhamasisha na kushirikiana kwenda kuzungumza na wagonjwa wa ukimwi.
Na lakini unadhani kwamba Watanzania wanaweza kushinda vita dhidi ya ukimwi?
Watakapoamua ni rahisi sana, ndio maana tunapenda watu kwanza wajue walipo, hatimaye watajua na kwenda.
Tumesikia kwamba kuna tiba mbadala ya ugonjwa wa ukimwi, na Dr. Msigwa umezungumza na vyombo vya habari vya Zanzibar kwamba wewe una dawa kutibu ukimwi. Hebu tueleze dawa yako ikoje, kwa sababu Watanzania wengi inawezekana ni wagonjwa.
Tumezungumza kweli na waandishi wa habari na vyombo husika kama tumepata dawa ambayo inaweza ikawa ni suluhisho ya ukimwi, na tuko katika harakati hiyo. Kitu cha msingi ni kutoa elimu kwa watu ili wajue kama Waafrika wanaweza, na tuko katika harakati hizo za kutoa elimu na tunasafiri katika usafiri duni ili kuwafikia ndugu zetu na kuelimisha juu ya swala hili.
Okay.
Mbona mimi nahisi mbona mara moja.
Hapa panaitwa Tazari. Kituo gani? Habari za kwako? Shikamoo baba.
Salama
Hichi kituo kinaitwaje?
hapo naitwa kituo cha Chanjani Kidunda.
Tanzania Kigunda. Lakini ni Tazari yote.
Hii ni Tazari Kidunda hii.
Salama lakini.
Ah, salama sawa. Sawa.
Tumeshawasili nyumbani kwa Ndaa. Nyumba yake ni hiyo hapo, na tunategemea kwenda kuzungumza na watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nafikiri mengi zaidi mtakwenda kuyaona, na tayari tuko naye Dr. Msigwa ambaye ni mtafiti wa dawa ya ukimwi. Salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Amani juu yenu jamani wanawake.
Amani tele.
Habari za leo?
Nzuri.
Na kukumbuka unaitwa Fatma Sivuno.
Sivuno Mariam.
Sivuno Omari Yanga, ehe, nakukumbuka.
Ndio,
Huyu ni mtoto wako?
ndio.
Anaitwa nani?
Naitwa Yahaya Burhan Haji.
Wow. Naam, hapa ni nyumbani kwa Ndamu wasikilizaji. Alafu nakukumbuka mamangu Bi Fatma. Salamu aleikum.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Na nimefurahi kukuona. Halo, Bindamu. Naona unapendeza, unazidi kuchichitiza. Nafikiri tunaweza watazamaji, tutaona mengi na mtasikia maongezi yetu baina Yangu unaweza tunakwenda sehemu nyingine, watazamaji, ambayo itakuwa ina stari. Kama mnavyofahamu, najua maeneo mengi sana ya shamba, na sio shamba, naomba kusema kwamba watu wamekuwa na unyanyapaa dhidi ya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunaondoka nyumbani kwa ndani,
Mama yake Zuhura kanchukulile mfuko kule kwa
Nakwenda
tunaenda sehemu
shamba
kwenye
ambayo tutaweza kuzungumza kwa
joni pahima hima.
faragha
furaha na itakuwa ni furaha kwetu. Kwa hivyo nafikiri mtazamaji ufuatane nami pamoja na wenzangu hawa, tunakwenda kuzungumza mengi kuhusiana na watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Karibu.
Haya.
Tunapita kidogo.
Haya.
Nafurahi kuona wanawake wenzangu.
Vyake.
Haya. Hebu unataka kusema kwamba unyanyapaa ni mkubwa sana?
Unyanyapaa upo katika baadhi ya vijiji, unyanyapaa bado upo.
Aha.
Unyanyapaa hasa hapa kijiji chao, unyanyapaa bado unaendelea, kwa sababu hata vyakula alikuwa na alivyoachwa akaachwa kwa nini? Kwa namba ya simu yeye. Akaambia hivi, mume wangu, mwambie ni mke wangu mimi nimemwacha mpaka sasa si mume wake tena, kwa hiyo amue kuondoka na hichi kijiji ahame. Akaamua kuvunja kila kitu pale, alivyovunja kila kitu akaamua kwenda kwao Kilindi.
Huyu ni Sivuno, Sivuno Omari Yanga.
Omari Yanga.
Ni mwanamke ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini ni balozi mzuri sana katika kuhamasisha. Na hapa anazungumzia juu ya unyanyapaa. Kumbuka kwamba hii safari tumepatana na Dr. Msigwa ambaye ni mtafiti wa dawa hii ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata katika mambo ya kufutari, sababu hivi punde ni muda mfupi sana tumemaliza mwezi wa Ramadhani, pia wanakuwa na bagua bagua watu ndani.
Ehe, kwa sababu hata ukimpelekea mtu ukipika kile chakula, sio nataka kumpelekea mtu kwamba madamu una shida ya ukimwi, mimi chakula chako sikitaki.
Habari yako? Marahaba mwapi.
Anaamua kurudisha mwenyewe chakula chako.
Wema.
Kwa hiyo unakula wewe peke yako na wanao tu.
Haya.
Mzima?
Nzima marahaba, karibuni.
Jina langu naitwa Grace Kiona. Huwa nikiwaona wamama watu wazima kama wewe na furaha. Unajua kwa nini? Kwa sababu nahisi kwamba utanipa maneno mazuri sana
Ya vipi?
ambayo yatanisaidia katika maisha yangu. Kwanza naomba nikuulize, unafahamu nini kuhusu ukimwi? Wewe ni mtu mzima, lakini unafahamu nini kuhusu ukimwi?
Sijui, sijajitambua.
Lakini umeshawahi kusikia juu ya ukimwi?
Nasikia.
Unausikia?
Nasikia tu akasema.
Ah ah.
Kwa nikita.
Naye mwenyewe mwanae anaishi na virusi vya ukimwi, mueleze jinsi ya mwanae, jinsi ya unyanyapaa.
Kuna jamaa yako yote ambaye anaishi na virusi vya ukimwi? Ni nani?
Mwanangu
Wa kumzaa?
ndo mama yake.
Ndo mama yake. Na mara ya kwanza ulipofahamu kwamba mtoto wako anaishi na virusi vya ukimwi, ulijisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ulihuzunika?
Hutaacha ati mama.
Sasa hebu niambie, kwa sababu mtoto wako wa kumzaa anaishi na virusi vya ukimwi, huwa unampa msaada gani?
Sinao mwanangu. Takuficha sinao mie hapa, hali yangu ndo hali yangu.
Ukiachilia mbali labda msaada wa pesa, kumfariji, unamfariji
Kumfariji vipi? Mie mjinga vyote
kama mwanangu usijali, ndio maradhi, usijali, labda
Sio hapo mwanae mwenyewe.
Salamu alaikum.
kuna siku Mungu atakusaidia dawa
Sawa.
Ye salamu.
itapatikana.
Hivyo vile namwambia.
Unamwambia hujambo, naomba nikusalimie.
Jambo mzima.
Namwambia
Bora ninyanyuke kabisa kwa sababu ni balozi mzuri.
Salama.
Habari ya kwako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kasi yangu.
Huyu ni Mkasi Ali, eh?
kawezela nitakukalia, hebu angalia kitakoje.
Ni balozi mzuri, ni mwanamke ambaye anaishi na matatizo ambayo tumezungumzia hivi punde, lakini hana aibu ya kusema kwamba anaishi katika hali hii.
Sasa ni mwalimu kakitako.
Sijui wewe ambao unaangalia hivi sasa television, umekwenda kupima
Mie tokeni huko.
Naona adabu tambili.
virusi vya ukimwi?
Sasa yule
Nafikiri kuna haja hivyo. Haya, naomba niendelee kuzungumza na mama yangu.
Na mama.
Na mwenyewe mwenye kaa hapo, kaa hapo karibu naye.
Namwambia usifanye
Na kina Bimiza wako kule.
Anakuja, anakuja. Tunaenda huko.
hofu.
Huko weshakuja. Washaenda kwa Mama Mtego.
Wewe Mwenyezi Mungu kakujalia tangu akukulumba maradhi haya Mungu akuteremshie.
Ndio tunapoenda kwa Mama Mtego, tunaenda kukutana kwa Mama Mtego, ndio kutakuwa nyumba ya faragha. Kwa huku nyumba ndamo ndogo. Na watu ni wengi.
Basi uwe na moyo wa subira, inshallah kutapata nini njema. Utapata Mungu katakusaidia, kutapoa. Utapata, usisikitike sana wala usijinamile. Tangu Mwenyezi Mungu siku alokulumba kakulumba mtihani huu akuteremshile, au sivyo?
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu Maradhi mengi yanaletwa na Mwenyezi Mungu. Tangu siku unayoyumbwa kuja duniani kana kuandikia kule kule, tena hataka kuteremshia siku ziwe zako zishafika tu. Ehe, ndo mambo ninayokaa mwambia.
Na unafikiri kwamba katika hichi kijiji chenu kuna watu wengi ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi yetu, kwa sababu tunaongelea mambo ya kama
Ona.
Tunachukua mpaka we.
nilivyosema kwamba tuko wilaya Kaskazini A, ni kweli, na hapa ni Chanjayani.
Sawa.
Tunazungumza na watu mbalimbali ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, na imani kwamba Watanzania wengi sana wamepoteza jamaa zao kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, na ndio maana tukafuatana na Dr. Msigwa ambaye ni mtafiti wa dawa ambayo itasaidia watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wasiwe tena na haya maambukizi. Inawezekana ikawa ni ndoto labda kwako mtazamaji, lakini lazima tuamini kwamba Waafrika tunaweza, sio kwamba ni wazungu tu ambao wanaweza kutengeneza dawa. Na ndio maana kwa uzalendo mzuri kabisa nimeamua kuwatafuta wakina mama ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kwamba waweze kutumia dawa ya Dr. Msigwa, na nafikiri majibu yao mara baada ya kutumia hizi dawa tutaonyesha katika blog yake, na vilevile nafikiri hata vyombo vya habari vitaandika. Waswahili wanasema kwamba kibaya kinajiuza, kizuri kinajitembeza, kama hivyo.
Kizuri kinajitembeza.
Tuko vizuri sana. Lakini naomba nikushukuru sana mama yangu, nafikiri nitaondoka na mtoto wako kwa ajili ya kwenda kuzungumza zaidi.
Inshallah.
Kwa hivyo nakushukuru sana mama yangu.
Inshallah.
Mungu akujalie uzidi kuwa na upendo na busara zaidi, kwa sababu wakina mama kama nyinyi tunakutegemeeni ni visima vyetu vya busara.
Na moyo ujasiri.
Kwa hivyo naomba nikuage mwanao, ninaondoka.
Hujaondoka mama. Inshallah tutaonana, utakuja tena.
Amina, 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 amina.
Tutakutana. Vilima na vilima havikutana, lakini binadamu hukutana. Ila inshallah kuna wakati kwa zamu utakuja kwa usalama, tutaonana kwa usalama.
Wanakutana. Watazamaji, tunaondoka tunaelekea katika sehemu ambayo nimesema tutakuwa tuna mazungumzo. Tunataka kujadili namna gani wanawake hawa hata na kina baba pia wataweza kutumia dawa ya Dr.
Usitufate.
Msigwa. Kwa hivyo naomba ninyanyuke, inawezekana ni mzito kidogo, lakini naumudu safari.
Ukitufata nakupiga. Tena nigaie fimbo. Hii fimbo ni shia wa sheia ya Kendwa na Kirindi. Na ni alishaoa wake zaidi ya wanawake wanne sasa hivi kashaoa. Na sasa hivi anaoishi nao ni wake hao wawili na wote washakufa na virusi vya ukimwi.
Huyo ni mume wa nani?
Huyo ni mume wa huyo mkati alikuwa yuko.
Anawalaghai, hawaambii kwamba yeye ni mgonjwa.
Hawaambii.
Na mume wake anaishi wapi?
Anaishi sasa hivi anaishi Nungwi na hapa kwake Chanjani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Omari Hevi anaitwa.
Na hali yake ya kiafya ikoje?
Hali yake ya kiafya sasa hivi kidogo imedhoofika.
Unafikiri kwamba mtu akimuona ni ngumu kumtambua kwamba ni mgonjwa?
Kwa sababu vile mapambo yanajilemba, kwa sababu anavaa mavazi ya suti. Na sisi wanawake tunaadaliwa na pesa. Wanawake wengi tunaadaliwa na pesa. Kwa hiyo pesa ndio inayotuponza.
Kwa maana unataka kuniambia kwamba bado anao uwezo wa kumtongoza mwanamke na mwanamke akamkubali?
Hiyo gari.
Kwa wanawake wa mjini hatamgundua. Wanawake wa mjini ni wengi, hatamgundua kama ukimwi. Hatamjua, unaona? Kwa hiyo hata mimi kwa mfano kama sitamjua, ningekuwa simjui, angekuja kwangu na mimi ningemkubali kwa simjui. Lakini madam sasa hivi katika mkoa wetu huu kashajulikana, ataenda kutongoza sehemu nyingine, ataenda kutongoza bara. Na sasa hivi mwanamke aliyekuwa naye ni mtu wa bara. Na sasa hivi naye anaishi na virusi vya ukimwi.
Kwa nini hamumripoti katika ngazi za kisheria? Kwa mfano kama kwa sheria?